Imebidi tufanye namna hiyo ili tufanye mambo mapya, si ni sawa? Yesu atatutangulia. Tuacheni niwaambie kitu kimoja. Nimekuwa sehemu za bara, kuna kanisa nilikuwa naenda. Tabia hizi za kuvunjana moyo na pia kupasua makusanyiko ni jambo la kawaida. Nimepata kuna mtu huko kwetu wa karibu na mimi tu amepasua kusanyiko akaondoka na watu 8. Kwa hiyo ameacha kanisa ikiwa liko safi. Ni kawaida tu. Lakini nilipokutana naye njiani nikaona ni kama mabega yanainuka, hayuko sawa, ashapigwa na baridi ya roho. Amechukua watu 8 lakini hana raha. Haleluya. Nimekutana naye barabarani yuko hivi. Ameondoka na watu 8 lakini hana amani. Wapendwa, tuzidi kuhimizana kuinua kazi ya Kristo. Si ni sawa? Jaribu ufanye kitu ambacho kinajenga, sio kinavunja. Haleluya. Nitaachia hapo ili nimpe mnenaji nafasi. Nitanena nanyi wiki ijayo na Yesu atatubariki. Lakini akimaliza nitarudi kuombea watu ndio tumalize ibada. Hebu simameni tumkaribishe, tukaribishe neno la mchana. Haleluya. Baba, nimetambua unanipenda. Baba, nimetambua unanipenda. Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Yesu, nimetambua unanipenda.
Baba, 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 nimetambua unanipenda.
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 Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Yesu anatupenda. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ibada ya mtoto imekwisha. Sasa tunaenda kusikia neno. Mtoto huyu si mtoto wa kawaida. Tumsifu Yesu.
Amen.
Wazazi wa mtoto huyu nimesikia ameitwa majina ya Israeli. Mtumishi ametusomea neno akasema ya kwamba Samueli alipopelekwa kanisani kulichinjwa ng'ombe, si ni kweli?
Amen.
Je, watumishi wa Israeli mumechinja ng'ombe tukule ama hiyo ng'ombe ilichinjwa ilibaki kanisani ama ililiwa na wakina nani?
Na sisi.
Kwa hivyo swali kwenu. Huyu si mtoto wa kawaida, huyu ni mtumishi ambaye ana mwito mkuu. Mumeona mambo ambayo yametendeka hapa. Tumsifu Yesu.
Amen, amen.
Kwa hivyo tusipokula ng'ombe tulaumu nani? Wazazi wa Israeli.
Israeli.
Maswali kwenu. Tumsifu Yesu.
Amen.
Ninamshukuru Yesu kwa kuwa ananipenda na anatupenda sisi wote. Ametulinda wiki nzima na siku ya leo pia imempendeza tuwe katika nyumba yake tukawa tukamshukuru. Tumsifu Yesu.
Amen.
Yesu anapenda tu mambo kama haya, kufurahi. Tumsifu Yesu.
Amen.
Anasema mimi nilikuja ili furaha yangu itimizwe ndani mwenu. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo mambo tu kama haya yanaweza kuingiza mtu mbinguni. Tumsifu Yesu.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Yesu maana nina furaha siku ya leo kwa yote ambayo yametendeka hapa. Hakika Yesu yuko mahali hapa. Tumsifu Yesu.
Amen.
Nitaenda kuomba kwa ajili ya neno tukiwa katika hiyo hali.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninasema ni asante. Imekupendeza siku ya leo tukawe na mkutano mahali hapa ili tukanene na wewe. Asante Yesu, maana ulianza kunena nasi tangu tulipoingia hapa alfajiri, na hata sasa unanena nasi, unaendelea kutunenea mambo mazuri. Asante Yesu, maana imekupendeza iwe hivyo. Tazama, nimesimama mbele ya wateule wako, si ya kwamba mimi ninafaa kuliko wao, bali wewe ndiye unayefaa zaidi. Ninachoomba tu kwako ni unitumie tu kama chombo ili nikaweze kutumika kutoa neno lako. Wacha ukafungue masikio yetu ya ndani ili tukapate kusikiliza kutoka kwako. Watumishi wako wasinione mimi, bali wakuone wewe ndani mwangu, na utukufu ni wako milele daima. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kusadiki. Amina. Waimbaji, mnafanya kazi nzuri, nendeni mkakae ili tupokee kutoka kwa Bwana. Muda umeenda, ndio ni saa 7 nafikiri kama sikukosea, lakini mbele ya Bwana hakuna muda kwenda. Tumsifu Yesu. Tunaambiwa kwa siku moja kwa Bwana inaweza kuwa siku 1000, na siku 1000 ikawa siku moja. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tufurahie yote yanatendeka kwa wema wa Bwana. Tumsifu Yesu. Na Roho ni mwaminifu, anakuanga na kiasi. Tumsifu Yesu. Ujumbe wangu wa siku ya leo ni kwamba unahusu maombi. Tumsifu Yesu. Mara nyingi huwa tunaambiwa tuombe. Hata leo nimesikia mtangazaji akisema wiki inayokuja kuanzia kesho tuombe siku 2, si ni kweli? Sasa hii kuomba ni kufanya nini? Tumsifu Yesu. Kuomba kunaashiria nini? Mbona tunaambiwa ati tuombe? Ama sisi ni maskini? Tumsifu Yesu. Maana maskini si ndio unaomba, si amepungukiwa huyo. Naenda kuomba. Tumsifu Yesu. Maana ya kuomba ni nini? Si mnijibu. Kuongea na Mungu. Haya, Kuongea na Mungu kupitia maombi. Oh. Sasa huku unaongea nini sasa kupitia hiyo maombi sasa? Haja ya mahitaji yako. Haja na mahitaji yako, si ndio Teresia? Okay. Ni vizuri. Na sasa ni mahitaji yako peke yako, si ndio? Kwa sababu jirani naye ana ya kwake. Sasa tufanyeje hapa? Tuombeane. Tumsifu Yesu. Mumejibu vyema. Kuomba ni njia moja ya kuwasiliana na Mungu. Tumsifu Yesu. Katika desturi ya mwanadamu, ukitaka kuwasiliana na Mungu ni kupitia kwa maombi. Tumsifu Yesu. Ndiposa kila mara watumishi ama neno huwa linatuhimiza tuwe ni watu wa kuomba. Tumsifu Yesu. Kuomba ni njia moja ya mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu wake. Tumsifu Yesu. Na usipoomba basi yale mawasiliano hukatika, ikawa hamuwasiliani tena na Mungu wako. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tunapokuwa tunaambiwa tuombe, ni kuambiwa ya kwamba tuwe na mawasiliano na Mungu wetu. Tumsifu Yesu. Na tena tuwe na mawasiliano mazuri, si mabaya. Tumsifu Yesu. Unajua unaweza kuwa na mawasiliano mabaya na Mungu wako. Tumsifu Yesu. Kama vile yule mwana mpotevu, si mnasikia? Mawasiliano kama yale alipomwambia baba yake ampe urithi wake. Tumsifu Yesu. Na inaonekana alilazimisha. Tumsifu Yesu.
na akapewa. Ni nini ilifanyika? Alipoteza kila kitu. Tumsifu Yesu. Na akaona aibu hata kurudi kwa baba yake kuitwa mtoto wake tena, akasema afanyike kuwa mtumwa. Tumsifu Yesu. Ni vile baba ana roho ya imani. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja katika neno la Bwana katika kitabu cha Mathayo. Mathayo mtakatifu mstari wa kuanzia 26 mstari wa 36 mpaka 46. Tumsifu Yesu. Msomaji, si unaweza kutusomea Mathayo mtakatifu 26 36 mpaka 46.
Mathayo Mtakatifu 26 mstari wa 36 hadi 46. Nitasoma kwa uwezo wa Yesu.
Ndio.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane.
Ndio.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndio.
37.
Ndio.
Akamchukua Petero na wale wanawali wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndio.
38. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndio.
39. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Ikiwezekana kiniepuke,
40. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala.
Akawakuta, Achia hapo. Akawajia wanafunzi akawakuta wamelala. Tumsifu Yesu. Huyu Yesu amechukua wanafunzi wake ambaye mtumishi wa Mungu wa kwanza alituambia ya kwamba tuwe na ushirika, maana tukiwa na ushirika inakuwa ni vizuri. Sasa uwe na ushirika kama wa Petero na hawa wengine. Tumsifu Yesu. Yaani wewe unasema tuende tuombe, ndio wanaitikia kwa kuwa umesema, wanakuja kukusindikiza. Ukianza kuomba unajikuta uko peke yako, unaomba peke yako, nao wamelala. Tumsifu Yesu. Ndio kanisa la sasa. Tumsifu Yesu. Ushirika ni mzuri. Tumsifu Yesu. Si mzuri tena. Yaani uko na washirika wa mwilini. Tumsifu Yesu. Mumesema tunakuja kuomba. Kama hapa huwa tunaweza sema tufunge, si ni kweli? Ni wangapi wanafunga? Wacha usiinue mkono. Ni wangapi wamefunga wiki hii? Wacha zile zingine za nyuma. 1, 2, 3. Na wengine ilikuwaje? Na silitangazwa hapa. Kwa hivyo neno limetuhukumu kiha. Twende tuombe, ndiyo tunaomba, tunaitikia sisi wote. Lakini ikifikia wakati wa kuomba, anapatikana Yesu peke yake ndiye anaomba. Tumsifu Yesu. Yaani mawasiliano inakuwa ni ya mtu mmoja. Tumsifu Yesu. Maana ya mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu ni nini? Tumsifu Yesu. Maana ya mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu ni kwamba Mungu atakujulisha yale mambo yako mbele yako na yale ambayo yako nyuma yako ambayo yanasumbua maisha yako ya wokovu. Tumsifu Yesu. Na ikiwa utalala, utakata wewe mwenyewe mawasiliano kati ya Mungu wako, basi utakuwa hauwezi kujua kile ambao shetani amepanga mbele yako na hata kule nyuma yako ameweka mitego gani. Tumsifu Yesu. Ndiposa tunajikuta katika hali ya hatari kila wakati. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunapoambiwa ya kwamba Twende tukaombe, tunalala kama wakina Petro. Tumsifu Yesu. Mambo yakitokea tunaanza kulaumu, oh, imekuwaje? Oh, mbona hii? Mbona Mungu umetuacha? Tumsifu Yesu. Yesu alikuwa amefahamishwa yale yanaenda kumpata kwa sababu alikuwa anaenda kusulubishwa. Tumsifu Yesu. Nakumbuka Yesu alikuwa ni mwanadamu na mwili wa mwanadamu uko na udhaifu. Tumsifu Yesu. Ilimbidi aombe ndio atiwe nguvu ile yale ambayo yalikuwa mbele yake apate kuyashinda. Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi wa Yesu. Mara ya kwanza ameambia Petero na Yohana wamsaidie kuomba kwa sababu ya yale majaribu ambayo yako mbele yake. Hawa watumishi hawakuweza, wakalala, wakamwacha Yesu peke yake mara ya kwanza. Mara ya pili pia ilikuwaje? Endelea mtumishi wa Yesu.
Nitarudilia mstari wa 40.
Ndio.
Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala.
Ndio. Ndio.
Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? 41. Kesheni muombe, msije mkahangaika majaribuni.
Mkaanguka kwa majaribu.
Mkaingia majaribuni.
Mkaingia. Ndio.
Roho ii radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Ndio.
42. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. 43. Akaja tena akawakuta wamelala.
Mara ya pili akawakuta wamelala. Tumsifu Yesu. Kwa nini usiingie kwa majaribu? Tumsifu Yesu. Unapoomba kuna mambo Mungu atayaondoa ambayo yametegwa mbele yako, ambayo yangekuhangaisha ama yangekuangamiza ama yangekuumiza kwa njia moja au nyingine. Walakini unapoomba Mungu anayaondoa, na kama hatayaondoa atakutia nguvu ili upate kuyashinda. Tumsifu Yesu. Ndio maana ya kuwasiliana na Mungu vile mmesema kupitia kwa maombi. Tumsifu Yesu. Lakini unapokata mawasiliano utakuja kukutana na mambo uanze kulalamika, lakini wewe mwenyewe umefanya nini? Ulikata mawasiliano yako na Mungu wako. Tumsifu Yesu. Mara ya tatu ilikuwaje?
Maana macho yao yamekuwa mazito.
Maana macho yao yalikuwa mazito,
44.
Ndio.
Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu.
Ndio.
Akisema maneno yale yale.
Ndio.
45. Kisha akawajia wanafunzi wake, akawaambia, laleni sana, mpumzike laleni sasa, mpumzike.
Ndio.
Tazama, saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. 46.
Ndio.
Ondokeni, twende zetuni. Tazama, yule anayesaliti amekaribia. 47.
Hapo hapo tu. Tumsifu Yesu. Unaona tabia ya Wakristo. Tumsifu Yesu. Mnaelewana, mnaongea kwa jambo alafu wanakuachia wewe peke yako. Tumsifu Yesu. Sasa hawa wakina Petro walikuwa wanafunzi wa Yesu, lakini walikuwa hawawezi kumsaidia Yesu kuomba ili ashinde yale majaribu. Tumsifu Yesu. Lakini swali lingine linakuja, kwa nini Yesu anaomba na yeye ndiye Mungu? Tumsifu Yesu. Kwa nini anaomba na yeye ndiye Mungu mweza vyote? Hapa alituambia yeye ni Mungu, hata wanabii walisema ni Mungu pamoja na wanadamu, amekuja kuwakomboa. Alafu Yesu huyu ndiye anakuwa mstari wa mbele wa kuomba, kujiombea. Tumsifu Yesu. Ni kwa sababu amesema Alipokuwa katika hali ya mwili, mwili kila wakati ni mdhaifu. Anasema roho imekubali yale yatakayotokea, lakini kwa ajili ya mwili, mwili ni mdhaifu. Ilimpasa Yesu aombe nguvu kutoka mbinguni ili atiwe nguvu ya kuweza kushinda majaribu ambayo yalikuwa yako mbele yake kwa ajili ya kukomboa mwanadamu. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo maombi ni muhimu kwa yoyote anayejiita mteule. Tumsifu Yesu. Usingojee kuombewa, bali jitoe wewe mwenyewe muhanga ukapate kuomba, ndio utaepukana na shida ama utaepukana na majaribu. Tumsifu Yesu. Kuna watu wanapenda kusema niombee. Tumsifu Yesu. Kuombewa si vibaya, lakini na wewe je? Huwa unaomba? Ukisema uombewe, na wewe uwe mstari wa kwanza kufanya nini? Kuomba. Ndio yale maombi yakichanganyikana, ndio mtumishi wa kwanza ndio ameita tuwe na ushirika. Huo ndio ushirika wa kamili. Tumsifu Yesu. Lakini tusiwe na ushirika ya kwamba wengine wanamaanisha katika ushirika na wengine wanakusindikiza. Tumsifu Yesu. Jua mkienda vita alafu kuwe na watu ambao hawajavaa silaha, alafu mvamiwe, wale watakimbia, alafu wewe utaachwa mwenye silaha na wale ni wengi watakuangamiza. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tukiamua twaenda vita, ni tuende sisi wote. Tumsifu Yesu. Tukiamua tunaomba, ni tuombe sisi wote. Tumsifu Yesu. Ndiposa tunapoomba Mungu itakuwa ni rahisi kujibu maombi. Tumsifu Yesu. Kanisa la kwanza baada ya Yesu kuenda liliomba. Tumsifu Yesu. Twende katika kitabu cha waraka wa kwanza. Si waraka wa kwanza wa Yohana. Twende katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 17:8-23. Yohana Mtakatifu. Ujumbe ni huo huo wa maombi. Ujumbe wangu leo ni wa maombi.
Yohana Mtakatifu 17:8 hadi
23.
Tasoma kwa uwezo wa Yesu. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea.
Ndio.
Wakajua hakika ya kuwa nilitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. 9. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa wao ni wako.
Ndio.
10. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao.
Ndio.
11. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa.
Uwalinde hawa. Tumsifu Yesu. Yesu alipogundua ya kwamba Petro na Yohana ama wanafunzi wake hawawezi kuomba, ilibidi achukue mzigo wa kuwaombea. Tumsifu Yesu. Akaona ya kwamba hawa ni wadhaifu, hawataweza kuomba, ndiposa akachukua hiyo hatua, maana yeye alikuwa na uwezo huo wa kuomba, na yeye ndiye mwenye kutenda yote, miujiza yote, akawaombea. Tumsifu Yesu. Akiwa katika mwili huu amewaombea, anasema ya kwamba wale ulionipa Baba ninawaombea, uwalinde na yule muovu. Tumsifu Yesu. Hapa duniani tumezingirwa na yule muovu. Tusipokuwa na nguvu za Mungu, yule muovu atatumaliza ama atatuangamiza. Tumsifu Yesu. Anasema ya kwamba siuombee ulimwengu tena, bali naombea wale ambao umenipa, na wale ambao umenipa si kupoteza hata mmoja. Tumsifu Yesu. Ila yule mwana wa upotevuni. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo Yesu Ametuombea. Tumsifu Yesu. Na ametutia nguvu. Na Yesu anapotuombea na sisi pia ametutia nguvu, na sisi pia tuige mfano wake wa kuomba. Tumsifu Yesu. Si ya kwamba ameomba alafu tukae, tutavamiwa. Tumsifu Yesu. Ametupatia uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Tumsifu Yesu. Ametupatia uwezo wa kuomba. Tumsifu Yesu. Kama kuna mabaya shetani amepanga, Yesu tukiomba Yesu anayaondoa. Na tusipoomba anasema ya kwamba tumeyakubali. Tumsifu Yesu. Ndiposa tunapatikana katika hali ambazo hazieleweki. Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi wa Yesu.
Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Tumsifu Yesu. Yesu analilia umoja wa kanisa. Tumsifu Yesu. Kanisa likiwa na umoja litakuwa na nguvu ya kuweza kushinda shetani na majaribu yake. Tumsifu Yesu. Lakini kanisa likikosa umoja, basi shetani analipepeta. Tumsifu Yesu. Tukiwa na umoja, kanisa hili litakuwa na nguvu na shetani hatatuweza. Umoja ninaoongea ni umoja wa maombi ya nguvu za Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu. Maana tukisema umoja, si hata sasa tuko na umoja. Si tumekaa hapa tukuoneshana umoja kwa nje. Tumsifu Yesu. Lakini tukija kwa maombi, tukija kwa umoja wa maombi, tunapatikana watano. Tumsifu Yesu. Shida iko wapi? Tumelala, si ni kweli? Lakini Yesu anatufundisha siku ya leo, unapolala mambo yako mengi yatafanya nini? Yataharibika. Lakini unapoamka kwa kuomba, basi utatengeneza. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo kama kanisa tuwe na umoja wa kuomba, sio umoja wa kuja kuonekana. Tumsifu Yesu. Tusiwe na umoja wa kuja kuonekana ya kwamba wacha tu niende kwa sababu last week sikuenda, pastor atanipigia simu sikuonekana. Hapana, tumsifu Yesu. Hustahili kupigiwa simu kwa sababu hukuonekana. Unastahili kuja kuomba na wenzako ili kanisa lifanye nini? Likue. Tumsifu Yesu. Kwa sababu wewe umepewa jukumu. Unapokataa kuja kuungana na wenzako kwa kuomba, basi unadhoofisha kazi ya Mungu. Tumsifu Yesu. Na unapodhoofisha kazi ya Mungu, nawe kazi yako itadhoofika. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tunapoomba kwa ajili ya kanisa, ndiyo Mungu naye anaanza kutengeneza ya kwetu. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo maombi ni muhimu, umoja, maombi ya pamoja ni muhimu, vile neno la asubuhi lilisema. Tumsifu Yesu. Lakini kile ninapinga ni umoja ama ushirika wa kuonekana. Huo hauna faida yoyote huo. Tumsifu Yesu. Ushirika wa kuonekana pasipo nguvu za Roho, adui akiingia hapa atatupepeta. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tuwe na maombi ya umoja wa Roho. Endelea mtumishi wa Yesu. Ndio.
Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. 13.
Ndio.
Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu
Ndio. Itimizwe
itimizwe ndani yao. 14. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu
umewachukia.
umewachukia, kwa kuwa wao si walimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Ndio.
15. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule muovu. 16. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Amina. Tumsifu Yesu. Unapokuwa umejukumika kwa ajili ya kuomba na kutafuta uso wa Bwana, basi wewe unaushinda ulimwengu. Tumsifu Yesu. Maana Yesu anasema ya kwamba wanafunzi wake ambao wamejukumika kwa ajili ya kumtafuta Bwana, wao si wa ulimwengu tena, bali ni wameushinda ulimwengu. Tumsifu Yesu. Lakini katika hiyo hali ulimwengu utawachukia. Tumsifu Yesu. Ulimwengu utakuchukia kwa sababu gani? Ni kwa sababu mambo ambayo ulimwengu unayapenda wewe nawe unayachukia. Tumsifu Yesu. Yaani tunaenda opposite. Tumsifu Yesu. Ulimwengu ukisema twende hivi, wewe unapatikana katika nyumba ya Bwana ukiwa unamtafuta Yesu. Tumsifu Yesu. Mimi kuna wakati nilikuwa na kesha kanisani, na nikiwa naenda kuomba, mtu mwingine naye anakuja nyuma, anaambia bibi yangu, mume wako yuko wapi? Anamwambia ameenda kanisani. Ah, huyo naye na kanisa, kwani kanisa yenu hiyo ina nini? Kila wakati tu mnaenda huko. Tumsifu Yesu. Naye pia alikuwa naomba maombi yake na mimi naomba ya kwangu. Tumsifu Yesu. Mume wako akija mwambie anione. Mimi nikitoka kanisani na napata report, nasema ni sawa. Akija tena anamwambia, ulimwambia? Sema nilimwambia. Yuko wapi? Ameenda kanisani. Ah, sasa ni kanisa gani hiyo? Sasa akawa anakerwa na mambo na msemo ya kusema ati nimeenda kanisani. Na by that time nilikuwa naenda kanisani Friday, nalala na kesha kanisani Saturday, na kesha kanisani mpaka Sunday nafanya huduma ndio natoka. Na yale mambo ambayo yeye anataka tufanye ni inafanyika Sunday. Tumsifu Yesu. Sasa alikuja mara nyingi ikiwa anasikia vibaya kunikosa. Siku ile tulikutana akaniambia, wewe unapata habari zangu? Nikamwambia naam, napata vizuri sana. Na ni kwa nini hunitafuti? Nikamwambia sina wakati wa kukutafuta wewe. Kwa nini kusema hivyo? Nikamwambia si uliambiwa mimi ninapatikana kanisani? Ukitaka kunipata basi njoo kanisani. Akasema angalia huyu mjinga. Yaani wewe ndio unaongea na Mungu. Kamwambia mimi ni muhuduma, kwa hivyo lazima niende kufanya kazi ya Mungu. Akaniambia mimi nakutaka ukuje kwa chama yetu ya nyumbani, na wewe unacheza. Utakufa hapa alafu tutaona utafika vipi Western. Nikamwambia Mungu aliyenileta Mombasa hata kubali nikufe Mombasa, niaibike, nizikwe Mombasa, bali atatoa njia. Tumsifu Yesu. Akaniambia angalia huyu fala huyu anaongea nini huyu? Tutakuona. Na akaenda. Nikamwambia na mimi nakuombea Mungu akufungue macho ya rohoni. Kama ungelijua ungelimtafuta Mungu mwenye kupeana uzima, ukawacha mambo ambayo unayashughulikia ya mwili huu. Tumsifu Yesu. Alipoongea hivyo aliona ya kwamba anaongea na mwanadamu wa kawaida, kumbe hakuwa anaongea na mwanadamu wa kawaida, alikuwa anajibishana na Mungu. Tumsifu Yesu. Tukawachana. Haikuiza mwezi, akapanga safari yeye mwenyewe akaenda nyumbani kwetu kwao mzima kabisa. Alipofika siku ya kwanza, ya pili, Mungu akachukua roho yake akiwa bara. Tumsifu Yesu. Ripoti ikaja ya kwamba yule mwenye anasimamia Kisauni branch wa chama cha welfare ya Bunyore ameenda. Tumsifu Yesu. Mungu hakutaka achangiwe hata yeye, alimpeleka na akachukua roho yake akiwa hivi huko.
Tulipopata hiyo habari tulihuzunika sana. Tumsifu Yesu. Tungesema angekufa hapa, maana amechangia watu wengi na yeye achangiwa apelekwe. Mbona Mungu umefanya hivi? Na akazikwa. Pamoja na kuchangia wengi, yeye hakuchangiwa. Bibi yake alifanya kupewa fea, akaenda kuzika. Tumsifu Yesu. Ninasema nini? Kumtumikia Mungu ama kuwa na mawasiliano mema na Mungu yana faida zaidi kuliko kuwa na mawasiliano mengi na wanadamu wa ulimwengu ambao hawakupeleki mahali popote. Tumsifu Yesu. Unapofanya kazi ya Mungu, Mungu huwa anahesabu na hatakulipa kwa wakati wake. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo mtu akusikutie hofu ya kwamba ati usipofanya hivi utaangamia. La hasha. Fanya kazi ya Mungu, wacha watu wakukimbie, ubaki peke yako na Mungu, lakini Mungu hatakuacha. Tumsifu Yesu. Wanadamu wanaweza wakakuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha ikiwa uko na mawasiliano mema pamoja na yeye. Tumsifu Yesu. Mungu anaweza akakupitisha katika mazingira magumu ambayo mwanadamu hawezi kupita, lakini wewe kwa vile unamtumikia akakupitisha. Tumsifu Yesu. Na hata watu wakaja kwako wakakuuliza, imekuwaje? Umepitaje hapa mahali na hapa mahali hapapitiki? Tumsifu Yesu. Ninasema nini? Kumtumikia Mungu kwa moyo. Jitolee kufanya ushirika na Mungu, kutafuta Mungu katika roho na katika kweli. Tumsifu Yesu. Utaona faida ya kumtumikia Mungu. Tumsifu Yesu. Sisi tunalindwa. Kuna watu wanakutana na masaibu, lakini sisi Mungu anatuepusha tu, hata mengine hatujui, mengine hatujulishwi, lakini anaondoa. Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi wa Mungu, ama ulikuwa umemaliza? Ehe, endelea.
Uwatakase kwa ile kweli,
Watakase katika ile kweli, neno lako ndio kweli.
neno lako ndiyo kweli. 18.
Ndio.
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo nawatuma hawa ulimwenguni.
Ndio. Ndio.
19. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe,
Yesu amejiweka wakfu kwa ajili yetu sisi. Tumsifu Yesu. Ili tusipotee ama tusiguswe, bali tuwe na uzima. Endelea.
ili na hao watakaswe katika kweli.
Ehe, ambao neno lake.
20. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lao.
Ehe. Wala si wakina Petro tu, hata sisi ambao tuliamini neno ambao Petro alihubiri, nasi pia tunatakaswa katika ile kweli ambayo ni neno lenye uzima. Tumsifu Yesu.
Amina.
Endelea, umalizie kabisa.
21.
Ndio.
Wote wawe na umoja
Wote wawe na umoja. Umerudiwa mara ya pili,
kama wewe Baba
Kama wewe Baba, mimi na wewe tulivyo na.
ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma.
Ndio. Uliyenituma.
22.
Ndio.
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Ndio. Ndio.
23.
Ndio.
Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapende wao kama ulivyonipenda mimi.
Ndio. Ndio.
24.
Tosha tu hapo. Unaona Yesu analilia neno umoja. Tumsifu Yesu. Tunapokuwa na umoja tutafanya mambo makuu. Tumsifu Yesu. Kanisa la kwanza lakini Petro aliposhikwa, watumishi wa kanisa la Petro walipokuwa na umoja wakamuita Yesu, wakamuita Mungu. Petro ako ndani, Lakini kwa ule umoja Mungu alisikia akiwa mbinguni na akaenda kumfungua Petro kutoka gerezani. Tumsifu Yesu. Angalia vile umoja wa watumishi wake ulivyo na nguvu, umoja wa kuomba katika roho. Tumsifu Yesu. Mungu hakungoja kesho. Tumsifu Yesu. Wewe ukishikwa, ukifungiwa pale seli pale, angalia maombi yetu vile yuko ni madhaifu. Mmoja wetu akishikwa afungiwe pale seli, tutaomba ndio, lakini tutangoja tuende kesho tuongee na OCS tena, tuende na kitu kidogo. Tumsifu Yesu. Bwana, si unajua tu Bwana, tusaidie. Unaona sasa, ndio tukikubaliana tumpe cha, maana kule utoki. Si hata Yesu alisema utoki bila kutoa siri ile ndururu ya mwisho. Tumsifu Yesu. Lakini Petro alitolewa. Tumsifu Yesu. Petro alitolewa bila hata senti. Tumsifu Yesu. Kwa sababu gani? Maombi ilikuwa na nguvu. Tumsifu Yesu. Lakini angalia maombi yetu vile yalivyo madhaifu. Mmoja wetu akikamatwa hapa, basi twalia twalia, halafu akipelekwa kotini, tuende tukapige kambu pale mahakama, angaa jaji aone imani. Tumsifu Yesu. Na Ezekiel alishikwa, wanafunzi walijaa Shanzu Law Court wakipraise God. Lakini muujiza ulifanyika, hatuko vibaya sana. Tumsifu Yesu. Walijaa Shanzu, hata jaji aliangalia akasema, hii hapana, siwezi hukumu huyu mtu. Mambo ilitengenezwa, mtumishi wa Yesu anafanya kazi yake. Tumsifu Yesu. Tunataka tuwe na imani kwa huyu Mungu wetu, tuamini ya kwamba anaweza. Tumsifu Yesu. Tukiwa na imani, hata ndururu hutoi. Watakuwa wanakushika wanakuweka, usiku Mungu anakutoa uko kwa street unahubiri. Tumsifu Yesu. Hata wao watarudi waulizane imekuwaje. Tumsifu Yesu. Hatukufungia huyu mtu na ametokaje? Tumsifu Yesu. Ni maombi ya umoja. Tumsifu Yesu. Tukiwa na umoja na imani iliyo kuu, tunaweza kutenda mambo mazito. Tumsifu Yesu. Tunaweza kutenda mambo makuu. Mungu anaweza kushangaza watu kupitia kwenu nyinyi hapa. Lakini sisi tumejidharau, tunaona tuko kidogo, tunaona hatuna nguvu, ili hali Mungu anaweza akakutumia kwa kiwango cha ajabu. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo usijidharau, usione ya kwamba huwezi, unaweza. Tumsifu Yesu. Bora tuwe na umoja wa nguvu za Roho, tutafanya mambo makuu. Na Mungu anapenda watu ambao wanajitolea kumtafuta yeye katika roho na katika kweli. Tumsifu Yesu. Kitabu cha mwisho ni Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4:20 na 21. Ni mistari miwili tu. Waraka wa kwanza wa Yohana. Maana hapa ndipo huwa pia maombi yetu inajawa na shida. Kuomba tunajaribu, lakini kuna vitu ambavyo vinafanya hatuwezi kupata nguvu ku access ile inatakikana. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:20, 21 mpaka 21.
Kitabu ni waraka wa kwanza Yohana mlango wa 4 mstari wa 20. Mtu akisema nampenda Mungu,
Mtu akisema nampenda Mungu, vile tunasema,
naye anamchukia ndugu yake, ni mwongo.
naye anamchukia ndugu yake, huyo mtu ni muongo.
Kwa maana asiyempenda ndugu yake
Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona
ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
21.
Ndio?
Na amri hii nimepewa na yeye,
Tena hiyo ni amri,
ya kwamba yeye ampendaye Mungu
Yeye anayesema anampenda Mungu Ampende na ndugu yake.
ampende na ndugu yake.
Imesemekana ni amri hii, si mzaha. Unajua amri, ukienda contrary na amri inakuumiza. Tumsifu Yesu. Je, tunawapenda ndugu zetu? Karabu, unampenda ndugu yako? Karabu, sema ukweli, unampenda ndugu yako? Hata mimi nilikuwa nafikiri hivyo. Nilikuwa nafikiri napenda ndugu yangu, kumbe nilikuwa nachukia ndugu yangu. Tumsifu Yesu. Hivi vile mnavyosema tu hivi, si rahisi. Na hapo ndipo tulipo sasa. Lakini ashukuriwe Mungu, anaendelea kutufunulia zaidi na zaidi. Nilikuwa nafikiri natimiza yote, tumsifu Yesu, lakini nimeokoka. Lakini yule mama akinikwaza, nitakaa wiki mbili siongei na yeye, na nimeokoka. Tumsifu Yesu. Na niliishi hivyo na uokovu, na namtumikia Mungu. Tumsifu Yesu. Anikinikwaza naye alikuwa yani sijui ni Mungu ama ni shetani, alikuwa na yani ananikwaza tu. Tumsifu Yesu. Basi nakasirika, nasema wewe hata afadhali uende kwenu. Tumsifu Yesu. Ninakaa wiki mbili hatuongei. Tumsifu Yesu. Siku moja, haya mambo huwa yanafanyika. Siku moja Mungu akaniongoza katika maombi. Hii maombi mnasemanga hapa ya siku mbili, si umesema Tuesday, Wednesday, ndio? Maombi ya hiyo ni ya kanisa, Wednesday na Thursday, 2 days. Na pia nilikuwa naingia haya maombi, lakini kwa ile kanisa tulikuwa twaenda 3 days. Tumsifu Yesu. Na niko na hiyo tabia. Sasa nilipoingia kama kawaida ya kanisa, si imesema ya kwanza nikawa mgonjwa ile mbaya. Tumsifu Yesu. Nikavamiwa na ugonjwa. Nikasema hii nitaweza kweli, lakini wacha kwa vile nimeanza, wacha nijikaze. Nikaendelea, nikaendelea, nikamaliza siku ya tatu. Nilipokuwa najifariji namaliza, Bwana akaniponya. Tumsifu Yesu. Akaniambia hii ni ya kanisa, lakini sasa hii ya roho sasa nataka uendelee mpaka siku 21 ukiwa kwa mfungo. Tumsifu Yesu. Ndio hii iondoke, hii ya kuchukia ndugu yako hii. Nikasema nikajaribu, nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Nilipofika kumalizia, ndio Bwana akanena nami, akaniambia ya kwamba hauwezi kusema unaniabudu na umemchukia mke wako. Huyu mke wako hana shida, wewe ndio uko na shida. Tumsifu Yesu. Huyu ni jirani yako, na ni lazima kumpenda jirani vile alivyo. Na umesikia hapa imesemekana ni amri. Ukienda contrary na amri ni hukumu. Kwa hivyo wewe hizi siku zote ulikuwa niabudu vitu zingine, sasa nataka sasa uanze kuniabudu. Ondoa hii. Ndio ikaondoka, ndio yule mama akawa na amani. Karabu, si wewe ni muongo? Umekubali uongo? Eh? Ni ukweli kabisa. Ndio yule tutamuuliza. Huna shaka. Huna shaka.
Haya, sawa, kama umepata hiyo neema ni vizuri, lakini mimi kutoka siku hiyo nilianza kumpenda yule mama, kwa sababu sauti niliisikia ikisema ya kwamba huwezi kuniabudu kama umemchukia jirani yako, hata mimi umenichukia. Kwa hivyo hiyo muda yote ulikuwa unajifariji unamwabudu Mungu ni zero. Kwa hivyo nataka sasa uanze kuniabudu. Tumsifu Yesu. Na nikaelezwa mambo mengi, na sababu ya kufanywa hivyo ni ya kwamba mwanadamu anapookoka si mambo yote yanaondoka kwake. Mengine ni lazima uingie deep sana katika spiritual ndio Bwana akufunulie. Tumsifu Yesu. Hiyo ilikuwa ni ya kwangu. Kuna watumishi wengi kama mimi nilikuwa na hasira, nikikwazwa kidogo basi hata hatuongei. Hiyo ilikuwa yangu. Lakini Yesu, hata kukula nilikuwa sili, ukweli kabisa pastor. Mama anapika chakula na iangalia hivi. Na siguzi, ndio yule pale. Sikuli kabisa. Sasa najipatia saumu mwingine ambaye hata sijui ilikuwa ya nini. Manake chakula imeletwa alafu hutaki. Na hujakula. Sasa ni nini hii? Na yeye anakula na watoto wake. Sasa mimi najitesa bure jamani. Tumsifu Yesu. Sasa mpaka wiki mbili pesa nyingine imenizidia njaa, naenda vibandani na chakula yapikwa nyumbani. Tena mimi ndio natoa pesa. Nilikuwa sisikii. Tumsifu Yesu. Sasa Mungu aliponena nami, hiyo hasira iliyeyuka, na hata sasa sionangi kosa lake, bali yeye ndiye akikwazwa huja kwangu, mimi ndio nimekuwa sasa mshauri wake sasa. Tumsifu Yesu. Na Bwana akaniambia kuna mambo hayawezi kuondoka kwa watu ambao wanaliita jina langu unless wagaramike kunitafuta ndio niwafunulie. Tumsifu Yesu. Na akanifunza mambo mengi sana. Akaniambia kuna watumishi wangu ni washerati na wanafanya kazi ya Mungu vizuri sana. Wengine ni waizi. Tena wako katika nyumba ya Bwana. Angusha 1000 hapo, alafu uende. Alafu ipatikane na yule mwizi. Uone kama itatangazwa hapa pesa iliyokuwa hapa. Tumsifu Yesu. Itachukuliwa na itaenda. Tumsifu Yesu. Kuna watumishi lakini ni washerati. Wengine ni waizi, wengine ni wauaji. Yaani akikwazwa kidogo ashakutamkia mambo mabaya. Wewe utajua mimi naabudu Mungu. Upatwe na mabaya, yani mambo mbaya tu. Tumsifu Yesu. Wengine ni wachoyo. Tumsifu Yesu. Wamama, mtoto wa jirani akija kwako, hii ni kwa wamama sasa, eh? Si nyinyi ndio mnakuanga jikoni. Mtoto wa jirani amefuatana na watoto wako, saa ya kukula unasimama mlangoni, unamzuia, we pita, we rudi kwenu, saa ya kula. Tumsifu Yesu. Na hauoni shida na umeokoka. Uchoyo. Tumeimbiwa hapa upendo, yani ukiwa na upendo wa Yesu hutaona ati mabaya. Hauna choyo, si ni kweli? Lakini kuna watumishi ni wachoyo, chao hakitoki. Hata mtu analala njaa kwake, anakuja jirani, sina riziki, nisaidie hata naunga pakiti moja nikule kwa leo. Na zimelala 5,000 hapo, naomba hata mimi sina. Na huna shida. Tumsifu Yesu. Hiyo haitaondoka mpaka wakati utakaramika kutafuta Mungu, ndiye atakuondolea. Kama sivyo, utafanya kazi ya Mungu na mambo hayo yanakuaibisha. Tumsifu Yesu. Ndiposa tukasema ya kwamba tuombe maombi ya Roho Mtakatifu. Yesu akasema mengine hayataondoka ila kwa kufunga na kuomba. Tumsifu Yesu. Hayo mambo hayawezi kuondolewa na maombi ya nusu saa, hayawezi kuondolewa na maombi ya kutoka asubuhi mpaka saa 6. Hayawezi, yatakugandama. Tumsifu Yesu. Kuna watumishi na wako na mipango ya kando na hawana shida. Tumsifu Yesu. Lakini watafanyaje ili yale yawaondoke? Lazima kukaramika. Tumsifu Yesu. Kuna kitu Yesu hawezi. Ni kuwa na katika mazungumzo. Tumemsikia mmesema kuomba ni kuzungumza na Mungu. Kuna ile kuzungumza na Mungu, kutia story. Kuna ile kuwa na serious talk. Tumsifu Yesu. Hii sasa una suspend kila kitu, hata mtoto, hata si mazungumzo yetu ya kawaida pengine ya familia ama mengine ya biashara, huwa hata mtoto akija hata simu hutaki kusika, kwa sababu kuna mazungumzo muhimu ambayo mnaongea. Tumsifu Yesu. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Ukiwa uko na tabia ambayo inakusumbua haikuondoki, kama hii yangu hii ambayo nilikuwa nachukia, lakini mimi niligharamika. Sasa hii sioni tatizo lolote. Tumsifu Yesu. Ukiwa yako ni gani? Mimi yangu nimesema. Yako ni gani? Unajua mwenyewe, si ni kweli? Mimi yangu niligharamika. Na naendelea kutafuta kama kuna ingine. Tumsifu Yesu. Na hivyo ndivyo Mungu anapeana mafunuo kwa watu wake wamtafutao kwa bidii. Si maandiko inasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Wasomi wa Biblia, hiyo inapatikana katika Mithali 8:10 na naona mna ni Beroya kweli. Mithali 8:17, sio? Na wanitafutao kwa bidii wataniona. Tumsifu Yesu. Kwa nini pepo ya usherati ikukatalie? Kwa nini pepo ya uchoyo ikukatalie? Kwa nini pepo ya starehe ikukatalie? Tafuta Bwana kwa bidii, utamuona kwa hiyo shida yako. Tumsifu Yesu. Yesu akasema siombei ulimwengu. Tumsifu Yesu. Bali wale ambao umenipa. Katika haya mambo yote kuna mambo hata huwezi ombea. Roho atakuongoza, hii wachana nayo. Hii nitamaliza mwenyewe, wewe ombea hii. Tumsifu Yesu. Samueli akamlilia Mungu kwa ajili ya Sauli. Tumsifu Yesu. Sijui kama alifunga ama ilikuwaje, lakini Mungu anamwambia wewe, huyu mtu nimemkataa. Tumsifu Yesu. Usimlilie, usimuombee huyu, nimemkataa. Ukiwa na tabia ambayo inamuudhi Mungu, inakata uhusiano wako na Mungu, alafu Mungu atakureject. Tumsifu Yesu. Hata tukiomba hapa Mungu hatasikia, kwa sababu tabia yako imemuudhi Mungu, na akisha kureject wewe atakukataa hata tukiomba. Tumsifu Yesu. Si tunaombea hapa watu wengine wanapona na wengine hata wanakufa kabisa. Shida iko wapi? Na anasema omba lolote utakalo atakupatia. Na tunaomba tukiwa na imani, Mungu mponye huyu, Mungu mponye huyu. Baada ya siku mbili ameenda. Tumsifu Yesu. Ni tutafute ni kitu gani kinakufanya Mungu hawezi kuonekana katika maisha yako. Tumsifu Yesu. Si mimi nimewaambia ya kwangu, ile ilikuanga yangu. Nilikuanga mlevi na maasira, lakini kupitia kwa hiyo Mungu aliniondolea. Sasa nikiona ulevi nachukia, hasira imeniondoka. Tumsifu Yesu. Na wewe je?
Hawezi sema, maana mengine hayasemwi. Tumsifu Yesu. Mengine tuyaache hivyo. Lakini nimekupatia siri. Kama kuna jambo ambalo naona inahujumu wokovu wako, ingia magotini, utafute Mungu kwa bidii, itaondoka hiyo shida. Sitaendelea sana. Nafikiri ujumbe wangu umefika hapo, kwa sababu muda ulikuwa umeenda, na Mungu wa amani awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninasema ni asante. Umenipa neno lako, nami nimewapa watumishi wako. Wacha neno hili likaweze kufanya makao ndani mwetu, hili likatuchonge na kututengeneza, maana umenena nasi kuhusu shida ambazo zinatukumba. Utuondolee ubaridi, ututie nguvu za Roho Mtakatifu na umoja, vile ulisema ya kwamba tuwe na umoja na ushirika, na utukufu na heshima vikurudie wewe. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amina. Na Bwana wa amani awabariki. Mtumishi wa Yesu amesema atarudi. Tunaye Mungu anayeweza, tena yeye muaminifu. Usilie, usilie, kunaye Mungu anayeweza. Kanisa, tunaye Mungu anayeweza, tena yeye muaminifu. Usilie, usilie, kunaye Mungu anayeweza.
Amen, amen, amen. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Haya, piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haya, makofi sasa kwa mnenaji. Haleluya. Wapendwa, tunayempenda Yesu, nauliza hivi. Je, haya mafunzo ambayo huwa tunang'ang'ana tukifundisha mnayashika? Kwa sababu mhubiri wa asubuhi amehubiri, kuna kitu amekupatia. Je, umeshika? Tusiwe kwamba tunakuja tu tukisikiza tukienda, si ni sawa? Mzee Tuti amehubiri hapa vizuri sana. Tuwe na umoja. Hata Petro maombi ndio ilimsaidia, si ni sawa? Na huwa hatuombi wakati tumepatikana, huwa tunaomba isitupate. Ombeni msije mkapatikana na, lakini wengi tunaomba tukishapatikana, ambapo ni gharama zaidi, ambapo ukiomba mapema hilo jambo litakuondoka, si ni sawa? Kile ninachowashauri kama mchungaji ni kwamba isije ikawa tunajitaabisha bure, kama Paulo alivyosema katika Wagalatia 4 mstari wa 11, ya kwamba isije ikawa najitaabisha bure, nachelea bure kujitaabisha, lakini nyinyi wenyewe hamuko tayari. Kuna watumishi wamehubiri hapa mambo mazuri sana, lakini wengi huwa hatuyatii katika practice. Ningeomba kuanzia leo, nenda uombee ushirika wetu, nenda uombee mwenzako, na we mwenyewe ujiombee. Ukiatia katika practice, wapendwa, muovu hata tuweza, si ni sawa? Lakini tukingoja tuingie kwa shida kwanza ndio tuombe, huwa tumechelewa, si ni sawa? Kuna vitu tunahitaji tuombe na mapema, tuonyeshwe. Kwa hiyo mtu yeyote anayesimama hapa isiwe kama anajitaabisha. Watu wanahubiri, wanahubiri, lakini hakuna mtu anashika. Hiyo itakuwa ni kama tunarudi nyuma. Haleluya. Mimi kama Pastor Ongoro huwa nahubiri tu, sina shida. Mimi nilishaamua kazi ni ya Yesu, si ni sawa? Uwe na manunguniko, uwe na nini, mimi nangoja mshahara wangu. Kwa hivyo kama unataka uwe hivyo, fuata ya Kristo, usifuate maneno ya watu. Haleluya. Maneno ya watu hayatakusaidia. Kristo peke yake ndiyo msaidizi. Simama kwa miguu yako, alafu msonge hapa mbele. Nataka niombe na nyinyi kama kanisa, na wazee nawaombea sana, ninatamka wazee ambao hawana kazi, hawana vibarua, mambo inawasumbua katika maisha, basi nawaombea mema. Haleluya, haleluya.
Wazee ambao mnapitia shida ya kusumbuliwa na wake zenu, pia ninawaombea mema, kuwa na roho ya kumvumilia na kufanya nini? Na kumsamehe, kama mzee Tuti alivyoacha sima nyingi, lakini mwisho alikuja akasamehe. Si ni sawa? Alikuwa na fura. Mimi mama pastor nikifura natafuna yote, hiyo sahau. Haleluya. Kwa hiyo wamama nanyi mnaosumbuliwa na wazee wenu kwa njia moja au nyingine, ninawaombea sana mpate kuinuliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Si ni sawa? Nimezungumzia jambo la Chris hapa. Wacha nipeane huu shuhuda, inaweza kusaidia mtu. Unaona, mimi nilipofiliwa na ndugu zangu wote, kilichokuja kuniokoa mimi ni yule mke wangu. Hakika ukiwa na mke mzuri, akili yako itatulia. Si ni sawa? Mke wangu yule ndio alikuwa akinifariji, maana nilikuwa namwambia sasa nimebaki peke yangu, wenzangu wako wapi? Lakini alikuwa ananishauri Mungu yuko pamoja na we. Haleluya. Nawaambia kitu kimoja, ukipata mke mzuri, ukipata mume mzuri na uwe na Yesu Kristo, utakuwa na amani. Wachana na vitu vya dunia, si ni sawa? Pesa nini sio kitu muhimu sana. Ni uwe na mwenzako anayeweza kukushauri na pia anaweza kukutia moyo katika kipindi ulicho, si ni sawa? Saa hii dunia vile ilivyo, ukipata mtu unaweza kuongea naye unayemwamini ni mume wako au mke wako. Haleluya. Ukiponea hapo tu unagonga miaka 90 100, lakini pata wa kukupeleka mbio wewe. 50 tayari kidongoni tumekusahau. Hata 50 ni nyingi, si ni sawa? Songeni mbele, songeni mbele, songeni mbele. Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Tengeneza,
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Tengeneza,
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Tengeneza,
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Tengeneza,
Tengeneza
chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Tengeneza,
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Tengeneza,
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Tengeneza,
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Tengeneza,
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Baba Yesu Kristo, nimenyosha mkono huu kwa watoto wako. Baba, kwa mamlaka uliyoweka juu yangu tangu uliponiita, Baba, najua hukuniita bure, bali ulinipa hata na mamlaka nikapate kuyatumia. Kama jinsi ulivyompa Musa fimbo inayosimamia mamlaka, nami ulinipa mamlaka ya kuongoza kondoo hawa. Kama jinsi ulivyomwita Petro na kumwambia chunga kondoo wangu, hivyo ndivyo ulivyoniita Yesu Kristo. Mbele yangu kuna wanao, naenda kuwatamkia kupitia kwako Yesu Kristo. Ninatamkia wazee na kazi zao, wacha wakapate kazi zao. Walio na biashara zikafaulu, walio na kazi zikaendelee. Baba, wasikae mikono mitupu, maana ulisema utabarikia kazi za mikono yetu. Baba, wabariki wazee hawa. Baba, wa mama hawa na waweka mikononi mwako. Kuna wale wanaofanya kazi Baba, fungulia neema katika kazi zao. Kuna wale wanaofanya biashara ndogo ndogo na biashara hata kubwa kubwa. Baba, angazia biashara zao. Wacha hizo biashara zisirudi nyuma, bali zikainuke zaidi na zaidi. Baba, naombea kusanyiko hili la Bombolulu. Tumetoka mbali Yesu. Mengine ni mapito tunapitia, mengine ni majaribu kutoka kwa yule muovu. Baba, tutetee. Tetea kusanyiko hili. Pigania nyumba hii Yesu. Waite wengi kwa majina yao. Baba, tumehubiriwa asubuhi ya kwamba tukienda kwa ushirika wengi watasikia mazuri kutoka kwetu, nao watataka kuja mahali hapa. Tangulia neno la ushirika ndani ya nyumba hii. Tangulia neno la maombi na upendo tulioambiwa katika kusanyiko hili. Baba, naweka watumishi wako mikononi mwako, hata wanapohubiri wape hekima kuweza kuleta wengi ndani ya kusanyiko. Wacha wale tunaowahubiria hata katika mitandao ukapate kuwavuta na kuwaleta ndani. Yesu, asante Baba. Asante, asante Yesu. Baba, miongoni mwa wamama hawa kuna wamama wajawazito. Mkewe Alfred yuko nyumbani hakufika leo. Katika hali yoyote ambayo yuko Baba, naomba ukatume malaika mahali pale, akapiganiwe vita, akapate kushinda na kubeba mtoto wake. Kama tulivyokushukuru masaa haya kwa Mama Jackson kwa kupata mtoto Israel Baraka Karabu, hata na wengine nao wakabebe watoto wao. Nguvu zozote za giza zinazotumwa kwa wamama wajawazito, ninakemea, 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 ninakataa, ninakataa, ninasambaratisha katika
Kemea, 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 taa, sambaratisha jina la Yesu Kristo aliye hai.
Oh Baba, kila mama mjamzito ndani ya kusanyiko hili, wacha akabebe mwanawe.
Ndio Baba, ndio Yesu, ndio Baba, kemea,
Nguvu za giza ninakemea, shetani kula watoto tumboni nakemea.
kemea,
Wacha kila mmoja akabebe mtoto, maana nguvu zako ni kuu.
ndio Yesu,
Kila mama mjamzito anaenda kufika miezi 9, na itakuwa ushuhuda wakati tunaombea mtoto mahali hapa.
ndio Baba, ndio Yesu, ndio Baba, ndio Yesu, ndio Baba, piganie Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu, kataa, ndio Baba,
Yesu, tupiganie. Tunanyenyekea Baba, tunanyenyekea Yesu, tunakataa kiburi. Wacha tukanyenyekee kwa kutubu ili ukapate kututakasa.
ndio Yesu Kristo.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu,
Baba, ndani ya kusanyiko hili kuna mtoto mdogo, mtoto wa mwalimu Joseph Mramba.
ndio Baba, ndio Yesu, ndio Yesu,
Nimekuwa naye kule kwa mafunzo.
ndio Baba,
Baba, afya ya yule mtoto ninaomba ukaiangalie Baba, mtetee mtoto yule.
ndio Yesu, ndio Baba, tetee, kemea, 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 kataa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hayo magonjwa ninakemea, magonjwa ninakemea, vita ninakemea, vita ninakemea, nguvu za giza ninakataa, ninakataa, ninakataa katika Baba, siyo yeye tu, bali na watoto wote walio ndani ya kusanyiko hili ambao ni wagonjwa, nendo kawaponye Baba.
Ndio Baba, ndio Yesu, ndio Baba,
Tembea katika kila nyumba, wacha kila mama awe na tabasamu na huzuni ikaondoke katika nyumba zao.
ndio Yesu, ndio Baba, ndio Yesu,
Yesu, natamka kama mtumishi wako, tunaomba ukatubariki, fungulia neema katika kusanyiko hili.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba. Yesu.
Wale ambao wamepotea Baba, tunaomba ukawaite kwa majina yao, tukaungane nao tena, na wale tunaowahubiria wacha wakaingie ndani Baba.
Ndiyo Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba. Ndiyo Baba.
Ninanyenyekea nikijua unaenda kutenda.
Ndiyo Yesu.
Tupe hata na hekima na ufasaha ya kuweza kuhubiri Injili iliyo sawa.
Ndiyo Yesu. Baba.
Yesu, asante Baba, asante Yesu, asante kwa ndoa zote ambazo zina matatizo, kama ni mzee, kama ni mama, Yesu kamata hiyo, kamata hiyo anga, kamata hiyo anga, kamata hiyo anga, fungulia upendo Baba, fungulia upendo Baba, fungulia upendo Baba.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Ndiyo Yesu. Kamata. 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 Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba.
Ah, Yesu, hata tunaposema kwa lugha za malaika na wanadamu, tukikosa upendo sisi si kitu. Baba, tuwekee upendo ndani yetu na msamaha uwe msingi wetu kwa ajili ya mchana wa leo. Wacha Yesu katembee nasi. Ninajua uko pamoja nasi katika kila jambo. Yesu, tunamaliza ibada hii tukisema ya kwamba wengine watatembea kwa miguu na wengine vyombo vinavyotengezwa na wanadamu. Baba, tembea na kila mmoja afike kwake salama na mambo yawe mema katika maisha yao. Tunaombea ushirika zetu za katikati Baba, ingilia kati ukaite wengi, tia roho ya kiu kwa kila mmoja, wakaachilie shughuli zao za dunia ili wakapate kufika.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.